Hapa tupo katika eneo la barabara ya Nyerere inayotoka airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuelekea mjini kwa maana ya Posta. Tuko mimi katibu tawala na wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, kamati maalum inayoshughulikia masuala maandalizi ya ujio wa maraisi kwa maana ya head of states and head of governments katika Afrika kuhusiana na masuala ya nishati kwa ujumla wake. Mtakumbuka kwamba Tanzania ya sasa inakabiliwa na matukio makubwa sana mawili. Moja ni tukio litakalofanyika tarehe 27 na tarehe 28 ya mwezi wa kwanza 2025 ambalo linahusiana masuala ya nishati safi na nishati kwa ujumla. Lakini zaidi pia tuna tukio jingine kubwa linalohusiana masuala ya michezo kwa maana ya chani kama maandalizi pia kuelekea kwenye AFCON. Kwa mantiki hiyo tupo sasa kwenye maandalizi ya kuhakikisha mji wetu wa Dar es Salaam unakuwa safi katika mazingira yake, lakini mbili, mji wetu wa Dar es Salaam unakuwa na taa ambazo zinawaka mahali pote, na tatu, mji wetu wa Dar es Salaam unakuwa na mpangilio maalum wa vifaa vya moto kama vile pikipiki, bajaji, magari makubwa na kadhalika. Kwa ufupi sana, yafuatayo ni maafikiano ya awali ya maandalizi yaliyo chini ya mkoa wa Dar es Salaam. Mtakumbuka kwamba masuala haya yote yapo kwenye ngazi ya kitaifa na mkoa kama mkoa unaohosti umejiandaa kufanya yafuatayo. La kwanza, barabara hii yote itawashwa taa kabla ya tarehe 20 ya mwezi huu wa kwanza ili kuhakikisha kwamba taa zinakuwa ni sehemu ya kuonekana kwa mji, kubeautify mji wetu, lakini kukuza kiwango cha usalama katika mkoa wetu. Na tumekwisha kubaliana na taasisi kadhaa. Ya kwanza, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam chini ya mkuu wa wilaya na management kwa ujumla. Lakini mbili, TANROADS ambao ndio wameingia mkataba na baadhi ya wakandarasi kwa ajili ya package hii ya taa. Lakini jambo la tatu, mamlaka nyingine ambazo ni mamlaka saidizi zinazosaidiana hizi mamlaka kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna jambo hilo. Lakini jambo la pili, tumekubaliana kwamba ifikapo tarehe 20 ya mwezi huu wa kwanza, malori yote yanayopaki kwenye eneo la road reserve na ambayo hata ninyi mkiangalia mnayaona, ifikapo au kabla tarehe 20 malori yote yanatakiwa yawe hayapo, na wale wote wamiliki wa malori wakatafute parking mahali ambapo wao wanapafahamu. Hii tulikusha sema kwamba malori ni kitu kizuri sana kinacho provide ajira, kinachokuza mapato ya nchi yetu, lakini malori yasipowekwa katika utaratibu ni uchafu kama ulivyo uchafu mwingine. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kwenye barabara, kwenye uso wa barabara kusiwe kabisa kuna malori hayo ambayo kwa sasa tunadhani hayaleti taswira nzuri, hasa tunapoelekea katika kuhakikisha mji wetu unakuwa safi. Na jambo la tatu kwamba wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam ambao tumezoea kufanya biashara zetu, sasa ni muda wa kufanya biashara zaidi masaa 24, kwa sababu ugeni unaokuja ni ugeni kutoka mataifa zaidi ya 30, na kwa mantikio watahitaji kula chakula, watahitaji kulala, watahitaji kufanya mazoezi, watahitaji kunywa kahawa. Ni mwendo sasa wa sisi wa Dar es Salaam kuwapokea wageni wote kwa kufanya biashara masaa 24. Tulishatangaza kwamba biashara hizi tuta launch siku maalum ya biashara sasa kuanza rasmi masaa 24. Lakini tunapokuja kuzindua mpango huo, lazima kwa sasa tuwe tumekwisha anza ili kujua wapi panahitaji tuongeze nguvu ipi ya taa, ya kamera, ya ulinzi, ya usafi na masuala mengine ya namna hiyo. Na jambo la mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewekeza sana katika sekta ya afya. Na hapa tupo na umoja pia wa madaktari wetu katika timu, na ambao na wao watakuwa na kipindi maalum ambacho wataonesha uwekezaji mkubwa uliokushafanyika na Mheshimiwa Rais katika hospitali hizo kama sehemu ya kuwapa assurance wageni wetu wanaotoka kwenye mataifa yote ya Afrika kwamba Tanzania iko imara katika sekta afya. Maana yake tutamsikia ama tutausikia uongozi wa JKCI chini ya Dr. Kisenge, tutasikiliza pia uongozi wa Muhimbili chini ya Profesa Janabi, tutasikiliza pia uongozi wa Moi, tutasikiliza pia uongozi wa hospitali yetu ya Ocean Road pamoja na hospitali zingine zote zinazozunguka katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, namna zilivyojipanga kuwapokea, Lakini namna pia zilivyojipanga kuonyesha vifurushi vya tiba vinavyopatikana katika hospitali zetu. Mtakumbuka kwamba nchi ya Tanzania pamoja na hospitali kadhaa zilizopo hapa ni moja ya hospitali chache sana Afrika zilizofanikiwa kuwa na kifaa, kwa mfano PET CT scan, ambayo baadhi ya mataifa mengine hayajaweza kuwa na kifaa hicho. Madaktari wataeleza kwa kina kinafanya kazi gani, je, wamejipangaje, hasa tunapoelekea kwenye masuala ya medical tourism ambao ni utalii tiba ambao kimekuwa pia ni chanzo kikubwa sana cha mapato katika ukanda wetu wa Afrika na hata duniani kote kwa ujumla wake. Haya ni mambo machache ambayo tumeweza kujadiliana na tumeona tutoe press hii ndogo tukiwa barabarani sasa hivi tunapoelekea tena kwenda kukagua maeneo mengineyo ambayo wageni wetu, yaani marais, kwa maana head of government na head of states watakapofikia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.